Kuna huyu mwamba anaitwa Cyrus. Huyu jamaa ni mwizi maarufu tena ni mwizi wa kimataifa yani, na alikuwa na timu yake ambapo Kamila akiwepo kama rubani au mwendesha boti, Misani akiwa kama haka, na alikuwa na mshikaji mwingine ambaye ni safe hacker. Huyu jamaa alifahamika kama Magnus. Okay, movie inaanza sasa ikionyesha Cyrus na timu yake wakiwa wanafanya wizi huku akidondosha picha ya Van Gogh huko London, wakiwa wanaandaa utekaji nyara bandia mshikaji fulani maarufu wa NFT ambaye alifahamika kama N8 huko Venice, London. Cyrus na timu yake wanaiba picha ya Van Gogh ambayo wanaiuza dola milioni 20 ili tu kwenda kununua NFT za mshikaji N8. So baada ya utekaji nyara wa NFT ya N8 iliyokuwa na thamani ya dola milioni 89, N8 anaamua kusherehekea na timu ya Cyrus baada ya kuahidiwa dola milioni 27. Okay, kwa upande mwingine kuna bidada mmoja aliyefahamika kama Abby Gladwell. Huyu ni ofisa wa Interpol na hapo zamani alishawahi kuwa mahusiano ya kimapenzi na Cyrus. Leo anaibua ushahidi ambao unathibitisha kwamba Denton alikuwepo katika wizi wa NFT. Ikiwa kesi ya Denton imechachamaa, kuna mamba mmoja aliyefahamika kama Hasley. Huyu ni mkuu wa kikosi cha Abby. Leo anampa dili Abby, badala ya kumkamata Cyrus na kikosi chake, badala yake wape kazi kikosi cha kina Cyrus kwenda kuiba na kuthibitisha uhalifu wa bilionea mmoja aliyefahamika kama Jorgensen ambaye kwa sasa anakusudia kupata pesa zaidi kwa kufanya kazi na kikosi cha kuhaki cha Leviathan ili kusababisha mafuriko makubwa barani Ulaya ambayo yatapelekea kupata mabilioni ya pesa kutokana na udanganyifu wa hisa. Na Leviathan wanahitaji malipo ya dola milioni 500 kutoka katika goldi hiyo ambayo ni vigumu kufuatiliwa. Na Jorgensen amepanga kusafirisha dhahabu yake kutoka London hadi kuipeleka katika benki za Leviathan huko Zurich. So Hasley anataka Cyrus na timu yake wavamie malipo hayo ambayo yatafanyika kutoka kwa Jorgensen kwenda Leviathan huko Zurich. Na hapo tunamuona Abby anakwenda kumpa Cyrus dili hilo la kwenda kuiba goldi, lakini Cyrus anaonekana kukataa kwa kujua kwamba Jorgensen ni mtu hatari sana, lakini Abby anamshawishi mwamba na kumwambia kwamba atamhakikishia kwamba watakuwa na backup ya kikosi chao cha Interpol. Cyrus na timu yake wanakubaliana na dili kutoka kwa Abby, lakini kwa sharti kwamba watakuwa na backup kama plani itaenda ndivyo sivyo. Goldi hii ilikuwa na uzito wa tani 10, kwa hiyo itapelekwa airport na kusafirishwa kutoka London hadi Zurich. Baada ya kikao kirefu, Cyrus na timu yake wanagundua kwamba wataweza kuiba goldi hii endapo tu ndege itakuwa angani. Sasa ili kufanikiwa katika jambo hilo, wanapata ndege binafsi kutoka kwa tajiri mmoja, yeye alifahamika kama Molsen, ambapo ndege hiyo Kamila atairusha chini ya ndege ya abiria ambayo ilikuwa na mzigo wenye goldi ili kumruhusu Misan kuficha ishara za rada na kuifanya ndege hiyo isionekane wakati iko angani.